Narejesha, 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 narejesha.
Haribika!
Nyanyueni, pelekeni kule. Au peleka. Nenda naye huyo. Nenda naye, nenda naye.
Haribika!
Nenda naye mpaka naye kule aombewe huyo.
Kwa jina Yesu. Toa mtoto, mtoto. Leo ni mvua mpako, mvua mpako. Leo ni mvua, leo ni mvua, leo ni mvua. Wachungaji wengi wakienda.
Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akupe sasa na haki ya moyo wako.
Pokea, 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 pokea.
Pokea uponyaji, pokea ulinzi, pokea ushindi kwa damu
Roho yoyote iliyofichika ndani yako. Dada, wewe dada. Unasali wapi? Unasali wapi?
Anglikana Bethania.
Nakuona kwa mganga. Ulikuwa kwa mganga, uliwahi kwenda kwa mganga?
Eh, nishawahi kwenda.
Ulishawahi kwenda kwa mganga? Ulikuwa umeniambia? Ulikuwa umeniambia kama ulishawahi kwenda kwa mganga?
Amina.
Sema tabiri. Lazima sisi vichuliwe. Sasa wewe unasema kwa mganga tena. Ninakuona jina lako libaki kwa mganga. Naona jina lako libaki kwa mganga. Ulienda lini?
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Namweka mikononi pako mtoto huyu usiku wa leo.
Nishawahi kwenda mara nyingi.
Ulishawahi kwenda?
Mara nyingi.
Bwana ukamlinde, ukamtetee, magonjwa yote yakawe mwisho.
Ulishawahi kwenda?
Mara nyingi.
Damu yako ikamtakase, akawe huru kuanzia leo.
Mara nyingi. Ulishawahi kwenda mara nyingi?
Uzima na neema vikamfurika kwa jina la Yesu Kristo.
Maana nimefumba macho nikaona jina lako kwa mganga. Kwa mganga wa kienyeji.
Utukufu na nguvu vikamfanyike, amani toka kwako vikae pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sio kwa mganga wa kawaida. Naona jina lako kwa mganga kienyeji limebaki pale. Naona jina lako limebaki kwa mganga kienyeji.
Amen. Amen. Bwana walinde, watetee
Inahitaji uweze kufunguliwa na uweze kumwamini Yesu Kristo akusaidie. Maana maisha yako yatakuwa hatiani sasa. Maana naona jina lako limebaki kwa mganga. Ninaachilia upako.
kwa jina la Yesu. Maumivu ya tumbo, maumivu ya tumbo kuanzia sasa malizike.
Pokea ushindi sasa.
Maumivu ya magoti kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti yakawe mwisho kuanzia leo.
Jina lake lililobaki kwa mganga kuanzia leo. Ninaachilia upako.
Bwana kutetee, Bwana kutetee, Bwana kufungue, Bwana wa vita ukasimama pamoja naye, ukamtetee na kumpigania katika jina la Yesu Kristo Mwokozi.
Ninaachilia upako. Saa ya Bwana, saa ya Bwana, saa ya Bwana. Saa ya Bwana, saa ya Bwana, saa ya Bwana. Nalichomoa hilo jina lake kwa mganga.
Amen.
Njoo! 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 Power! Power! Ndio. Roho iliyofichika ndani yake. Pelekeni ndani kwa ajili ya kumwelekeza zaidi. Vijana, vijana, vijana. Nyosha mstari. Niona jina. Mtaombewa. Mstari tayari. Power. Operation. Operation. Penda kamata, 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 kamata. Operation. Pokea. Pokea. Juristi. Kamata tumbo hilo. Na kamata tumbo. Kamata tumbo. Kizazi chake, kizazi, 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 kizazi. Go. Moto. Kizazi chake. Kila kitu ibio rejesha. Acha. Haya machia, achia, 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 achia. Namfungua binti, namfungua. Namfungua mayu. Namfungua. Toweka! Toweka! Roho yote, roho yote, roho yote. Moto, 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 moto. Haya, na nguvu, na nguvu, na nguvu, na nguvu, na nguvu, na nguvu. Power. Go. Roho yote, roho yote. Haribika. Majini yote, majini yote, majini yote. Pokea. Haribika. Naachilia upako. Kila mizimu yote, mizimu yote. Go. Roho za uchawi. Be free. Pokea nuru, pokea nuru, pokea nuru.
Free, be free, be free. Roho yote, roho yote, yote. Ah! Haya! Yesu! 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 Haya. Una nguvu.
Haya roho. Wewe roho ya uchawi.
Toweka!
Haya, ninakuamuru kwa jina la Yesu.
Toweka!
Ninakuamuru kwa jina la Yesu. Ninakuamuru kwa jina la Yesu. Ninakuamuru kwa jina la Yesu. Ninakuamuru kwa jina la Yesu anze kwenda. Ninakuamuru kwa jina la Yesu anze kwenda. Go kwa jina la Yesu. Malizika katika jina la Yesu. Bwana kukemee.
Kizazi, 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 kizazi. Achia kizazi.
Shoboka kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia kizazi.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Pelekeni ndani kule.
Yesu! Roho ya sikuseli, toweka roho sikuseli. Sikuseli, toweka kwenye kichwa hiki. Toweka!
Kwa jina la Yesu uwe huru, Bwana kulinda kutetee. Tayari.
Toweka sikuseli kwanza leo.
Kuanzia sasa uwe huru. Mateso juu ya mkono wako yakaishe.
Naachilia. Kitabu cha Yeremia sura ya 2 na mstari wa 21. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa? Kwa leo nimekuja kwako na Bwana amenipa ujumbe huu ili aweze kusaidia hatima ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Umekuwaje mzabibu mwitu? Leo nimekuja kukuletea ujumbe. Inawezekana hapo ulipo unaishi maisha ambayo yasiyoeleweka. Yesu akikuangalia anashindwa kukutambua. Ninajua atakasirika, lakini nataka kuponya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Yezebeli, jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua kanisa linaendelea kumezwa, kanisa linaendelea kutafunwa, kanisa linaendelea kudidimizwa. Kwa nini? Yule roho wa Yezebeli anaendelea kumeza kanisa. Waliokuwa wanaonekana walokole sasa wanaonekana wapagani. Hata wachawi wakiwaona, wachawi wanasema hawa ni fake. Bwana asifiwe sana. Lakini zamani wachawi kwa watu mlokole wanainama. Hujasikia mtumishi wa Mungu Aidan anaacha walimu anakuja kumtumikia Mungu. Maana yake nini? Alikuwa na wito sio kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma habari za Yezebeli kile kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 9 na mstari wa 30 hadi mstari wa 37. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wengi wamekwisha kupofuliwa macho. Roho ya Yezebeli imeshavaa. Kwa nini wavae? Roho ya Yezebeli, ukiona mchungaji wako akishavaliwa na pepo la uzinzi, ujue ni roho ya Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sema leo roho ya Yezebeli tunaikataa. Na ndio maana hapo ulipo huo ugonjwa nao hauwezi kuondoka. Kwa nini? Umekataa kuisaliti roho ya Yezebeli inayotawala maisha yako, maisha yako. Haleluya. Roho ya Yezebeli inaendelea kumeza kanisa na wachungaji wako hawezi kukwambia ukweli. Unatembea na maheleni yamejaa, unatembea na mabangili yamejaa.
Unatembea na nywele bandia zimejaa. Hiyo ndiyo roho ya Yezebeli inayoendelea kumeza kanisa. Hiyo ndiyo roho ya Yezebeli. Kamata, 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 kubali leo kuisaliti. Haleluya. Yehu akasema ulikuja kwa watu wengi, akamwambia umeangusha watu wengi wewe Yezebeli, lakini kwangu utapiga saluti. Haleluya. Maandiko wanasema na Yezebeli alipofika kwa Yehu alisikia habari Yehu ameingia, akajibadilisha, akaanza kujiwekea makorokoro. Lakini Yehu ni nabii. Nabii wa Mungu hawezi kutishika na makorokoro yako. Nabii wa Mungu hawezi kutishika na urembo wako. Nabii wa Mungu hawezi kutishika chochote. Na ndio maana ulianza vizuri, sasa hivi unaendelea kuzama. Ulianza kuwa mzabibu mwema, sasa hivi unaendelea kuwa mzabibu mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Yehu akamwambia, wewe hunifahamu, wewe hunitambui, mimi siwezi kubadilishwa na watoto wadogo kama nyie. Wale watu waliokuwa wanamzunguka Yezebeli wakachungulia juu kwenye dirisha. Yehu wakauliza, mko pamoja? Wakaonyesha kwa ishara ya kichwa, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hata walinzi ambao waliokuwa na mlinda Yehu wakageuka kumwangamiza. Ninakutabiria leo, wale wote ambao ni maadui zako lazima leo wajiangamize wao kwa wao, wao kwa wao, wao kwa wao. Ya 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 ya. Haleluya! Roho ya Yezebeli sema lazima ianguke. Simba anashangilia. Kwa nini? Ukisoma habari, haleluya, ukisoma Lawi ile sura ya 19 na mstari wa 27, neno la Mungu nasema msinyoe denge pembe zenu ya vichwani vyenu. Lakini leo denge ziko makanisani, denge ni waimba kwaya, denge wanafanya na kutabiria leo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu akutengeneze maisha yako. Oh! Haleluya. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Haleluya. Ndio maana shetani anaendelea kuwakamata, anaendelea kuwachinja, kwa maana ile siri ya ufalme imefichwa, nao ni wachache wajuao. Ninakutabiria leo hiyo siri ya ufalme wa Mungu itokee kwako leo, uitambue, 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 uitambue. Haleluya, haleluya, haleluya. Wow! Sema siri, sema siri ya ufalme leo nifahamu sasa, leo nifahamu sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo ninakataa roho ya Yezebeli kwenye maisha yangu. Haleluya. Wangapi wako tayari kuiachia hiyo roho? Nyosha mkono wako juu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia habari ya Yezebeli, Yezebeli alikuwa ni mchawi, na Yezebeli alikuwa anajua kujipamba sana, sawa? Na alikuwa akipiga hata makeup, ukisoma maandiko. Ndio maana leo makanisani watu wanawake unakuta wameweka makeup kama mdomo kama kware. Haleluya! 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 Makeup haziishi makanisani. Ndio maana leo hata uchawi unawatesa watu wa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Yezebeli alikuwa ni mchawi na Yezebeli alikuwa ni mtu wa uwanja sana. Kwa hiyo kuna muunganiko hapo. Hamjaelewa? Kuna nini? Kuna connection. Mwambie rafiki yako leo ninaondoa makeup zote kwenye maisha yangu, ninamuweka Yesu kwenye moyo wangu, atembee na mimi kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, jina Yesu. Haleluya! Jamani, wewe hizi habari mshawahi kuzisikia? Wachungaji wanaweza kuambia kwa sababu anajua ampelekee 5,000, lakini mimi nimekuja kufungua, sababu kufungua, kukufungua. Hiyo ndio siri ya wachawi wengi.
Wamewashindia hapo. Basi lakini pia kama una uchawi, uganga, baada ya mkutano kama unaogopa watu, utanialika nije kuchukua nyumbani kwako. Nitakuja kuchukua nyumbani kwako. Kama kuna hirizi nzito, nitakuja na kuombea nyumba yako. Kama umezika vitu, tutakuja kuvingoa kimya kimya, halafu unakuwa huru. Wewe utaona mtumishi wa Mungu Clement Ntausimba, njoo akuone baba, ili baadaye waje aje niletee taarifa. Huyu hapo kumfikishia, atakuja, nitafika nyumbani kwako. Usio na wasiwasi. Na Mungu akubariki. Wagonjwa wote njoo mbele. Na wenye wagonjwa wote njoo mbele. Wagonjwa wote waje mbele. Wagonjwa wote waje mbele. Wote waje mbele. Mzee, we mzee. We mzee, acha hilo gongo, wewe ushapona, acha gongo. Tupa chini hapo. Acha hilo gongo. Litupe chini hapo. Tembea, tembea bila fimbo, tembea bila fimbo, njoo. Come. Njoo tembea. Tembea, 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 tembea. Tembea bila fimbo. Wewe usitembee na magongo tena. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Usitembee na gongo. Wewe ni mzima, sawa? Haya, wenye mahitaji wote sogeni mbele, sogeni mbele. Nyewe nyote ambao mko huku njooni huku. Nyote ambao mko huku njooni huku. Wewe ambaye unataka mchumba, unataka mume, njoo. Hata kama umezaa, usiogope. Ufunguliwe hapa hapa. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nyosha mkono wako juu. Mwingine kifuani. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, naja kwako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, makosa yangu yote. Jioni ya leo, jioni ya leo ninakubali kumsaliti shetani. Roho ya Yezebeli, tamka, tamka, tamka. Roho ya Yezebeli naikataa, naikataa, naikataa. Roho ya Yezebeli leo ninakukataa. Tamka kwa imani yako, Mungu ndiye atakayekufungua mwenyewe. Ninaikataa kwa jina la Yesu. Jioni ya leo ninamkubali Yesu